Mwendelezo wa ripoti na taarifa kutokea Benjamin Mkapa mchana wa leo kuelekea mchezo wa jioni wa leo kati ya Yanga Afrika dhidi ya Rivers United. Ni kombe la shirikisho barani Afrika. Wananchi wanaingia vitani kutafuta tiketi ya kwenda nusu fainali. Naitwa Alhaji Zuberi Mputa, niko sambamba na Nixon Boni. Karibu tuzungumze na mzee wetu, amejiandaje kwenda kutoa kivumbi na jasho kwa Nigeria. Mzee, shikamoo.
Labda vipi hali tu?
Mambo mazuri?
Ah, safi kabisa.
Pendeza mzee wangu.
Vibaya.
Uko tayari kwa mpambano?
Vibaya na kijana kabisa.
Na kijana wako? Bwana, mambo?
Eh.
Poa.
Mzima?
Eh.
Unaitwa nani?
Maiko.
Michael. Michael, wewe ni Yanga au mzee kakuvalisha tu?
Yanga.
Yanga. Wewe Yanga mchezaji gani unampenda?
Mayele.
Mayele. Mwamba wa kutetema. Tetema basi kama Mayele kidogo.
Tetema kama Mayele. Piga kidogo.
Tuone. Tetema kidogo kama Mayele au? Au?
Piga hivi.
Ah, yuko tayari mzee. Tuambie mzee wangu, mnaingia leo kwenye mchezo wa kutafuta tiketi ya kwenda nusu fainali.
Sawa.
Mlishinda ugenini kwa magoli 2-0. Yanaweza kuwa matumaini makubwa kwenye mchezo huu?
Ndio kawaida yetu kushinda ugenini. Ndio kawaida yetu.
Wananchi hao.
Tushashinda mara tatu, ile ya tatu ile.
Kwa hamna wasiwasi.
Hatuna wasiwasi. Sisi tushamaliza mechi.
Imeisha mechi?
Imeisha. Huu ni mwendelezo tu. Huu ni mwendelezo tu. Mechi tushamaliza.
Yaani kule Nigeria mechi ilikuwa ishaisha.
Ishaisha tayari.
Kipi kinaaminisha kwamba mechi imeisha?
Ah, timu yangu nzuri inapiga mpira. Timu yangu nzuri inapiga mpira, unauona, zinapigwa pasi. Watu wametulia. Watu wametulia, sio ile pa pa pa.
Lakini wa Nigeria wanaweza wakaja tofauti hapa.
Mpira unachezwa. Sisi sio glass. Walipigwa watu walikwenda kule wakashinda mbili Botswana ile, alafu wakaja hapa akapata moja, baadaye washikaji wakaja akarudisha zote.
Botswana hiyo.
Sasa sio sisi Yanga ile.
Hii ni Yanga Afrika.
Hii ni Yanga Afrika. Ina Profesa Nabi.
Kwamba comeback haziwezekani au? Kwamba comeback haziwezekani.
Haiwezekani. Haiwezekani. Labda wapate sisi tupate. Yaani wapate sisi tupate, sio kututoa.
Ah, wapate na
Sisi tunaondoka hivyo. Sisi hatujawahi kushiriki. Yaani sisi ndo timu ya kwanza kushiriki kufika nusu finali shirikisho. Kwa hapa Tanzania hakuna timu iliyofika.
wengine wanajitapatapa tu.
Ile kombe la CAF mwaka 93 ilikuwa kombe la Masudi Abiola lile. Tajiri mmoja wa Nigeria.
Wao wanasema walifika fainali.
Waarabu walikataa kushiriki, sema tulijui sisi hapo.
Hivi.
Walikataa kushiriki Waarabu.
Walikuwa tajiri tu, aliamua tu kutoa hela zake tu mwenyewe.
Tajiri tu Masudi Abiola, kabaila moja aliamua tu, hela zake tu akatoa, akaanzisha kile kikombe, akashiriki. Na kile kikombe wakati huo Yanga hapa ndo 93 kwa bingwa wa ligi. Zanzibar alikuwa Malindi, ndo alikwenda shirikisho. Sawa? Ile kombe la FA Pamba ndo alikuwa mshindi wa kwanza, mshindi wa pili alikuwa Simba. Kwa hiyo akaenda kwa sababu alikuwa hana cha kushiriki. Ndo akafika pale na walisababisha mpaka Rais Mwinyi akatuita sisi kichwa cha mwenda azimu.
Hana cha kushiriki, kabidi aende.
Kwa sababu ndio pale Stella Abidjan wale Boli Zozo alipiga goli hapa, goli mbili aliwapiga wale pale.
Hivi ni wale?
Aliwapiga goli mbili Boli Zozo mnani mwa vile Coast yule wa Stella Abidjan. Mpaka rais kwa hapo Mwinyi akasema da, Tanzania ni kichwa cha mwenda azimu. Mimi nipo uwanjani afanya napigwa. Hivi lini Rais wa Tanzania ameingia uwanjani Yanga ikiwa anacheza fana akatoka na aibu?
Hamna.
Nikumbushe hapo.
Mimi sikumbuki.
Marehemu Rais Magu nimempiga mimi Simba hapo. Kaja Mama Samia nimempiga mimi hapo. Kwa hiyo nimepiga mimi hapo.
Dr. Mwinyi Zanzibar.
Yaani mimi kazi yangu ni kupiga tu.
Hauna wasiwasi.
Sina shaka. Yaani sina shaka. Yaani leo hawa jamaa wataona kivumbi na jasho.
Mnakwenda kuwaonyesha kivumbi na jasho.
Na hii nyimbo ya kivumbi na jasho hatujaianzisha sisi. Tuna tawi letu lipo Kongo kule. Ndio ametupa nyimbo ya kivumbi na jasho.
Nendeni nayo hiyo.
Nendeni nayo na sisi tunatembea nayo.
Wanasema inakuwaje nyewe mnachukua nyimbo kutoka kwenye mataifa ya watu?
Na ndio wanajua mziki. Sisi tumeingia kwao mziki. Mziki tumeanza kuupata kule. Huyu kina Twanga Pepeta kina nani hao wote wameenda kuigia kule bwana. Yaani sisi tumefuata kule.
Kwa ni haki yenu.
Mziki tumeupata kule. Yaani asili ya mziki upo Kongo. Sisi tumeiga. Sisi tulikuwa na miziki yetu ya kizamani zamani hiyo, si kina Msondo, si kina nani. Ndio tulikuwa na miziki yetu hapo. Kina Mbaraka Mwinshehe, lakini mziki halisi tumeiga Kongo. Wala wametupa kivumbi na jasho. Mwenyewe uliona kule na TV Mazembe.
Sasa mnamheshimu Profesa Nabi sasa.
Nabi anatisha. Na sisi tunamheshimu yule kocha toka muda mrefu na hatujawahi kutaka mwana Yanga yote.
Maneno alikuja baada ya kutolewa na Ali.
Maneno maneno sio Yanga, maneno maneno sio Yanga wale. Wale upande wa pili wale. Waliona ngoma nzito tutaitoaje hapa? Wale walikuwa wanatengeneza movie tu, sio Yanga wale.
Wao ndio walitaka mwamba aondoke.
Alitaka mwamba aondoke kwa sababu anaona mtu hatari. Kadri anavyozidi kukaa anamtafutia mbinu za kila aina. Hii mechi sisi ya juzi tumekufa goli mbili. Sasa tulikuwa na mawazo ya mbele. Tulikuwa na mawazo ya mbele. Sasa muona walikuwa na mawazo ya karibu wametoka.
Ah, wao waliwaza ile kwa.
Wale waliwaza dabi, sasa tunawaza Nigeria. Wakapata goli mbili wanashangilia. Miaka mitatu. Wamepata goli mbili ndio wameshangilia miaka mingapi? Mitatu.
Kwa hiyo ile kwa furaha yao kubwa.
Furaha yao ndio ile ile, ndio klabu bingwa imeisha pale. Klabu bingwa ndio imeisha pale.
Lakini ile mbungi la kule Morocco watu wanaliheshimu, wanasema Simba mpiga mpira mkubwa sana Morocco.
Nikukumbushe kitu mdogo wangu. Mimi kama mara tatu hivi naenda Misri kwa nawasumbua Arabu. Kama nakumbuka Banuzi si yule kwa bado mdogo, anakosa penalti. Kilabu bingwa mambo ya mtoani, mambo ya mtoani haya. Sasa mimi ile pale nilikuwa nikishinda tu Banuzi akishinda tu sipigi tena. Yaani sipigi tena. Sipigi? Wao kakosa Kapombe. Anakuja Chama anakosa. Yaani unajuhudia makosa hapo hapo. Mechi ya muhimu kama unajuhudia makosa rafiki yangu. Wale hamna kitu. Waje wacheze ligi ya nani? Sasa huko sio wagombea nini kwa sababu washindi wa pili huku.
Kuna ligi na FA.
Ligi imebingwa si ndo mimi? Mimi nawaachaje?
Pointi 5 chache.
Kwendi?
Pointi 5 hizo nyingi.
Mimi na hapa mechi zao tatu zote washinde hapa.
Zote tatu.
Zote nne washinde. Na mimi zilizobakia nne simwache hata mmoja.
Wanahesabia kwamba zile mbili za Mbeya zile ndo moto
Washaanza kuhesabu mpaka wanachoka. Yaani wakihesabu Yanga leo wanapotea. Yanga anashinda wananuna. Ukiwagusa tu wakali.
Kwambia kununua.
Ya kununua, wametoa hela, hakuna. Mpira Nabi anafundisha. Mpira unachezeka. Hebu niambie pale. Nataka nikwambie kitu. Sisi tumetoka hapa tumeenda kuwatoa klabu Afrikani kule nyumbani kwao. Sawa? Angalia mpira uliopigwa. Sawa? Tumeenda tumepigwa sisi na Monastir Tunisia. Tumepigwa goli 2, lakini mpira tumemiliki sisi vipindi vyote viwili. Sawa? Tumetoka hapa tumeenda Mazembe. Sawa bwana? Tumewapiga sisi, mpira tumemiliki sisi. Mazembe hapa tumepiga mpira tumemiliki sisi. Yaani sisi ni wazao kumiliki mpira.
Neno lako la mwisho mzangu kwa wananchi.
Kwa wananchi leo, wananchi nawaomba waliokuwa nyumbani waje tu. Hali ya hewa inaruhusu. Naona leo mvua itakuwa hakuna.
Shukrani sana.
Wazee wa Yanga nawaamini.
Poa poa.
Haina noma.